Funika macho yako mahali kokote uliko, funika macho yako kabisa. Funika macho yako kwa mwaminifu kwa Bwana. Kama unajisikia kuomba, endelea kuomba. Kama unajisikia kuomba, endelea kuomba. Nataka niombe kwa ajili ya watu wawili. Mungu anaweka msukumo ndani yangu kuomba kwa ajili ya makundi mawili kabla sijakuletea neno la Bwana. Naomba vyombo vyo chini kidogo kabisa. Kuna watu ambao wako hapa katikati yetu wanaishi kwa ndugu zao. Uko hapa unaishi kwa ndugu yako, na Mungu ananiwekea ndani yangu maumivu ya moyo, ikiwa ni ishara ya kwamba pale unapoishi aidha hauliziki napo, ama unateswa, ama unaishi kwa shida sana. Na nasikia uchungu sana ndani ya moyo wangu toka wiki iliyopita, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuomba na wewe. Kama uko mahali hapa, funika macho yako. Kama uko mahali hapa una kitu ya namna hiyo, hebu nyosha mkono wako juu mara moja. Nyosha mkono wako juu mara moja. Naona mkono. Asante. Unaweza ukashusha. Unaweza ukashusha. Kuna watu kadhaa ambao wamenyosha mikono yao ikiwa ni ishara ya kwamba ni kitu ambacho Roho Mtakatifu ameachia. Lakini nataka niombe na watu wa aina ya pili kabla sijaleta neno la Mungu kwako. Kuna mtu ambaye katikati yetu anasikia maumivu kwenye kidole chake cha mkono wa kushoto, kidole kikubwa cha mkono wa kushoto, unasikia maumivu makali na wakati mwingine hujui ametoka wapi. Kama uko, nyosha mkono wako juu, niombe kwa ajili yako. Unasikia maumivu makali kwenye kidole chako kikubwa cha mkono wa kushoto, na wakati mwingine hujui hayo maumivu yametoka wapi. Asante, nimeona mkono. Funika macho yako. Funika macho yako, mwabudu Mungu pamoja na sisi kwa dakika moja tena, alafu ninaomba kwa ajili yako nitakapoomba kwa ajili ya neno. Hem, tuimbe Mungu unaishi. Mwabudu Bwana kidogo kwa wimbo huu. Kama umenyosha mkono wako, mwamini Mungu kukugusa huko huko uliko wakati tukiomba. Mwabudu Bwana kwa wimbo huu. Jiachie kwa Bwana. Ni Mungu ambaye ameona shida yako na yuko tayari kukuhudumia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetupatia Jumapili hii. Asante kwa sababu ya neema yako na baraka zako kubwa ambazo umetupa. Asante kwa ajili ya kibali chako ambacho umetupa cha kuwepo nywani mwako tarehe hii ya 4 ya mwezi huu wa 8. Tunaliadhimisha jina lako na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako ulio mkuu. Asante kwa ajili ya rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi na ni za milele. Asante kwa ajili ya rehema zako ambazo unaturehemu maelfu elfu wale tukupendao, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na maji ya ubavu wa Kristo wa Nazareti. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili yetu mmoja mmoja, waumini wa kanisa hili ya Bwana la Mtakatifu Sylvester Kijichi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na maji ya ubavu wako, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya kila mmoja wetu e Bwana. Tunasimama kama makuhani tukiomba rehema, tukiomba toba kwa ajili ya kaka yule na kwa ajili ya dada yule e Bwana. Sante kwa sababu wewe Bwana umechagua kutuhudumia kwa namna hii siku hii ya leo. Sante kwa sababu wewe Bwana umechagua nguvu zako ziwe katikati yetu siku hii ya leo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, umetuonyesha ya kwamba katikati yetu wako watu ambao e Bwana, kwa ishara na udhihirisho wa mikono yao walionyosha, ya kwamba wana shida katika maeneo yao wanayoishi, aidha wanaishi kwa ndugu zao au wanaishi nyumbani kwao, lakini maisha yao hayajawa ya amani, maisha yao hayajawa ya furaha, maisha yao yamekuwa ya uchungu. Mungu, katika jina la Yesu, ikiwa uchungu huu na uzito huu e Bwana ni kwa kukosa ufahamu wa jinsi ya kuishi na hawa ndugu zao, ya kukosa hekima na maarifa ya jinsi ya kuishi na hawa ndugu zao, Mungu tunawaombea rehema kama makuhani e Bwana, uwasamehe kuugua kwao, uwasamehe kunung'unika kwao, usamehe huo uchungu ambao e Bwana wameweka ndani ya mioyo yao isivyostahili e Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba toba kwa ajili yao. Ikiwa huu uchungu na uzito umekuja ndani yao kwa sababu ya kushindwa kutafsiri namna ya kuishi na hawa ndugu zao, Mungu tunaomba Warehemu. Inawezekana wamelalamika kama Habakuki, inawezekana wamelalamika kama Ayubu, inawezekana wamekuwa na uchungu usiokoma. E Bwana Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema kwa ajili ya hayo malalamiko, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo manunguniko kama kanisa. E Bwana, wewe ulisema watu wawili watakapopatana katika jambo moja, Mungu utakuwa katikati yao kulitimiza. Nasi watu wote hawa, e Bwana, tunaungana kwa ajili ya ndugu zetu hawa tukiomba rehema kwa ajili yao. Mungu wasamehe na kuwarehemu. Na ikiwa mateso haya ni ya kweli, e Bwana, mioyo yao imeinama kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya ugumu wa maisha ya maeneo wanayoishi. Mungu, walitegemea kuwa na faraja kwa ndugu zao, walitegemea kuwa na msaada kwa ndugu zao, wakiwaona ni watu wao wa karibu, lakini huo msaada haujatokea, huo msaada haujatokea, huo unafuu haujatokea. Mioyo yao imeumia, wanasema afadhali tungekaa sehemu nyingine, si kwa ndugu zetu. Iliwezekana ikiwa ni kweli, e Bwana, lakini katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema kwa ajili yao na hao ndugu zao, e Bwana, kwa jina na damu ya Yesu Kristo tunaomba toba kwa ajili yao na hao ndugu zao katika jina na damu ya Yesu Kristo. Mungu wasamehe wao, lakini usamehe na ndugu zao. Toba maana yake Bwana ni geuko, toba maana yake ni badiliko. Wabadilike mioyo yao na mtazamo wao, lakini ndugu zao, e Bwana, waguse mioyo yao na mitazamo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kiambaza ambacho Ibilisi anakiweka katikati yao na kuondoa maelewano ninakiharibu kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ule uadui ambao Ibilisi ameweka katikati yao tunauharibu na kuondoa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunang'oa kila pando la machafuko na kutokuelewana katikati ya hao na ndugu zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya chuki, kila roho ya ubaya, kila roho ya mafarakano, kila roho ya kutokuwa na amani, kila roho ya kutokuwa na furaha tunaiondoa katikati ya kila mmoja aliye na hiyo shida. Inawezekana ni shida iko kwa mume wake, inawezekana ni shida iko kwa mke wake, inawezekana ni kaka yake au mjomba wake, inawezekana ni mama yake wa kambo au baba yake wa kambo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, huo mzizi wa kutokuelewana ninaung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Huo mzizi wa uchungu ninaung'oa kwa mamlaka ya jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uhuru sasa katika mioyo yao kuanzia dakika hii. Jumapili hii ikawe ni mwanzo mpya kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maumivu kwenye miili ya wale ambao wanaumwa, Mungu, katika jina la Yesu tunaomba uponyaji wao. Hawa ambao Bwana wameweka ishara ya maumivu kwenye vidole vyao, katika jina la Yesu Kristo tunaamuru hayo maumivu yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru hayo maumivu yaondoke kwa damu ya Yesu. Huo ugonjwa na hiyo shida yao tunaamuru iondoke. Pepo wa udhaifu, achia kidole chake cha mkono. Pepo wa udhaifu, achia kidole chake cha mguu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila anayehitaji uponyaji katika mwili wake, kwenye eneo mbalimbali ya mwili wake, tunaamuru wa uponyaji uje kwake sasa kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Nasi Bwana tunaupokea huu uponyaji kwa imani kwa niaba ya kila mtu ambaye ameamini na kujua kwamba ni Mungu ambaye unasaidia, kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Karibu tena utuhudumie kwa njia ya neno lako. Gusa mioyo yetu kwa namna ambayo haujawahi gusa tena kwa kipindi cha mwaka huu ambao umetupa. Leo ikawe ni siku mpya kwetu. Neno lako e Bwana litakalodondoka katikati yetu liwe limedondoka kwenye udongo mzuri, nalo lituzalie matunda e Bwana yatakayodumu na lifanyike mwili tuone na utukufu wake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Seme tena amen.
Amen.
Tuseme tena amen.
Amen.
Sema imekuwa katika jina la Yesu.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Sema imekuwa katika jina la Yesu.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Unaweza ukakaa taratibu. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kuwa mbele yako leo kwa dakika chache ambazo tunazo, na kwa neema ya Mungu kuna somo ambalo nataka kuliachilia kwako, na kwa siku ya leo na Jumapili ijayo pamoja na Jumapili ile nyingine ya tarehe nafikiri 18. Kwa hiyo Jumapili hizi tatu, kama Mungu atatupa kibali na ratiba itaenda kwenye ofisi ya mababa kama ilivyo, nitakuwa naachilia somo kama mawili kwa ajili yako. Na kabla sijaleta hili somo, ni kukumbushe kama ambavyo tumesikia na ambavyo tunaendelea kutangaziana kwamba tutakuwa na semina ya neno la Mungu ambayo itaanza tarehe 21 ya mwezi wa 8 mpaka ile tarehe 1 ya mwezi wa 9. Katibu, nasikika vizuri? Amen, amen. Maana najisikia kama naongelea kooni. Kwa hiyo nilikuwa sina hakika kama kule nyuma mnasikia vizuri. Lakini tutakuwa na hiyo semina ya neno la Mungu, na nilikuwa nawashuhudia asubuhi. Haijawa kitu chepesi sana kuiandaa. Nilikuwa namshirikisha mke wangu nilivyojisikia moyoni kuleta hii semina, na katika kuwaza mwanzoni nikafikiri ifanyike mwezi wa 12, nikiona ni muhimu watoto wakiwa wamefunga shule nao wawepo ili tuweze kuwapa nafasi ya kusikiliza. Lakini baada ya kuiombea mwezi wa 12 ikagoma, na baadaye nikafikiria kufanya labda mwezi wa 10, na nikafikiri pia ya kwamba tuifanye iwe ya kulipia, tuweke kiwango cha watu kulipia na tuweke kiwango idadi ya watu, ili nilichokuwa nasikia ndani tupate watu ambao ni serious, wanaweza wakaja wameamua kweli kufanya badiliko la uchumi. Kwa hiyo tuwafundishe hawa, kama ni watu 50, darasa liishie hapo, tufundishe hao, na basi baada ya hapo labda itaachiliwa taratibu kwa ajili ya watu wengine. Lakini pia baada ya maombi kwa muda, hiyo nayo ikakosa kibali. Kwa hiyo tukaachana nayo, tukaendelea kuomba, na ndipo ambapo nimesikia amani kwa tarehe hizo za mwezi wa 8 tarehe 21 mpaka mwezi wa 8 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9. Na maelekezo ambayo tulipewa ni kama ambavyo umetangaziwa, itakuwa ni semina ya bure kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone ya kwamba kuna msisitizo wa kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kuachilia kwako, na ni muhimu kama unapata nafasi usikose hizi siku 12. Sijawahi kufundisha semina ndefu namna hiyo, nimefanya mara nyingi ya siku 8, lakini ya siku 12 ni mara yangu ya kwanza pia kufanya, na ninamwamini Mungu ya kwamba kwa kadri ambavyo ametupa mwendo mrefu, ametuandalia kitu kikubwa kwenye lango letu la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unahitaji ruhusa, andaa kuomba ruhusa mapema kazini, ofisini kwako. Kama una biashara zako, zipangie ratiba yako mapema, saa 10 kamili uwe hapa, tumsifu, tumwabudu Mungu pamoja, na saa 12 kama kasoro tutakuwa tunasimama kuanza kufundisha ili kuwapa nafasi wale ambao wanatoka kazini saa 11 kamili, labda wawe na dakika 45 za kuhakikisha wamefika kabla sijaanza kufundisha. Na ndio maana unaona tunaipeleka mpaka saa 1 ili angalau tupate risali moja la mafundisho na robo saa ya maombi na maombezi kwa ajili ya swala la kiuchumi. Na kwa hiyo weka ratiba yako vizuri. Kama ni mwoga wa kupanda bodaboda kazini kwako ni mbali, basi ombea bodaboda ili siku hizo bodaboda ikuwaishe kuja kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Karibisha na mwenzako ili aweze kufika kwenye semina. Kama una ndugu, una jamaa, una rafiki, mkaribishe aje ajifunze neno la Mungu pamoja na sisi. Na kama nilivyosema wiki iliyopita, kuna zile akaunti za YouTube ambazo zimefunguliwa na Instagram na ile mitandao mingine ya kijamii. Kama una simu janja au wanaita smartphone, Mungu ameruhusu tutumie hiyo madhabahu kuachilia mafundisho mbalimbali ambayo tunafundisha. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeweka notification ili masomo yanapoachiliwa upate masomo mbalimbali na ikuwekee kukumbuka. Mambo ni mengi, ikuwekee kukumbuka kwamba kuna somo jipya limeachiliwa ili uweze kujifunza. Toka nimetangaza wiki ile mpaka sasa, nafikiri kuna masomo mapya mengine mawili au matatu ambayo yameachiliwa, ikiwemo somo la uchumi ambao tumefundisha kwenye semina ya vijana Ubungo, Lakini somo ambalo tulifundisha hapa la maombi, na nafikiri na somo jingine moja ambalo limeachiliwa. Kwa hiyo kwa wiki hii na wiki ijayo kuna somo ambalo Mungu ananipa ndani yangu nitaliachilia kwako. Lakini kitu ambacho nimesikia moyoni pia tulivyofundisha lile somo la maombi, ufanye nini maombi yako yanapochelewa kujibia, kuna watu ambao maswali yameibuka ndani yao kama ya aina tatu, na Mungu ananipa msukumo wa kujibu hayo maswali. Nitaka kufanya Jumapili ya leo, lakini najisikia msukumo Jumapili hii na Jumapili ijayo kufanya somo ambalo nataka kulileta kwako. Alafu Jumapili ile ya tatu kama nikipata nafasi nitajibu hayo maswali. Kuna watu ambao ndani yao maswali yameibuka, kuomba kwa bidii ndio kuomba kwa namna gani? Kwa sababu moja ya pointi ambayo tulikuwa nayo tulisema kama unaona maombi yako yamechelewa hayajajibia, ongeza kuomba kwa imani na kwa bidii. Kwa hiyo kuna watu wanajiuliza, sasa kuomba kwa bidii ndio nifanyeje? Kwa sababu mbona ninaomba sana, kwa bidii ndio namna gani? Tajibu hilo swali. Lakini kuna watu wanajiuliza pia kuomba kwa imani ndio namna gani? Mbona kama nina imani, kwa hiyo nifanyeje? Mbona wanaanza kuwa na wasiwasi na imani yao kwa sababu maombi yao hayajajibiwa. Sasa kuomba kwa imani maana yake nini? Nitajibu hilo swali nafikiri wiki baada ya wiki ijayo. Lakini pia kuna watu ambao ndani yao maswali yameibuka ya kwamba nilisema kama unaona maombi yamechelewa, Mungu anakupa nafasi kulingana na Petro wa pili ile sura ya 3 mstari wa 9, anakupa nafasi ya kutubu. Mungu anasema hakawii kama wengi wao wanavyodhani kukawia, lakini anatupa nafasi ili tuifikirie toba, ili usije ukaja majibu yako na uangamivu kwa pamoja. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajiuliza, na mwingine amenitumia message ananiambia nitajuaje ya kwamba toba yangu imepokelewa? Sasa nitatubu mpaka lini? Watu wanajiuliza, sasa niongeze toba mpaka lini? Nitajuaje ya kwamba toba yangu sasa imepokelewa ili nifuatilie vitu vingine majibu yangu yaweze kujibiwa? Kwa hiyo maswali matatu: kuomba kwa imani ni kuomba kwa namna gani? Kuomba kwa bidii ni kuomba kwa namna gani? Utajuaje ya kwamba toba uliofanya kwa Mungu imepokelewa na Mungu ili uweze kuangalia vile vigezo vingine kati ya vile nane ambavyo tuliongea vikusaidia katika maombi yako. Kwa hiyo hilo nitalijibu. Lakini leo Mungu ananiwekea kusema na wewe somo ambalo tulilifundisha kule Mpanda, ambalo lina kichwa kinachosema Yesu ni Mungu kisha mwanadamu kisha mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Yesu ni Mungu kisha mwanadamu kisha mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Kama unafuatilia yale masomo ambayo tumeweka kule kwenye mtandao, utagundua siku ya kwanza ya hili somo ya semina ambayo tulifanya kule mjini Mpanda tayari imewekwa kwenye mtandao. Lakini kama umefuatilia ni wa kanisa hili, utagundua kwamba kuna sababu somo hili limefundishwa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kwa nini Yesu alilazimika kufanyika kuwa mwanadamu. Na nakumbuka Christmas mojawapo, sikumbuki ya mwaka gani, lakini moja ya Christmas niliwahi kufundisha hapa sababu tatu za kwa nini Yesu alifanyika mwili, kwa nini Yesu alifanyika mwanadamu. Sikumbuki ni Christmas ya mwaka gani, lakini najua kuna Christmas moja nilifundisha. Na kule Mpanda tumetoa sababu sita, nafikiri nimefundisha sababu sita za kwa nini Mungu au Yesu alilazimika kufanyika mwili kuwa mwanadamu. Na kwa hiyo siwekewe msisitizo wa kurudia hicho kipengele, lakini nawekewa msisitizo wa kujibu kipengele cha pili cha hili somo, ambacho hiki kipengele cha pili kinaeleza kwa nini Yesu ni Mungu. Kuna ushahidi gani kwenye maandiko ya Biblia ya kwamba Yesu ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyopewa somo hili kulifundisha kule Mpanda, mambo mawili au matatu yalitokea. Jambo la kwanza ambalo lilitokea, watoto wangu nafikiri wawili waliniuliza maswali ya aina mbili tofauti kwa wakati tofauti, ambayo yalikuwa yanalenga lile somo ambalo ndio hili nataka niliachie kwako. Mmoja aliniuliza, kama Yesu ni Mungu ilikuwaje akazaliwa? Yaani kama yeye ni Mungu kwa nini alizaliwa? Ilikuwaje alizaliwa na Bikira Mariamu kama ni Mungu? Mungu anazaliwa. Ni watoto sio Prosper mkubwa, wale wadogo Mgisha na Benjamin. Na anauliza inawezekanaje mtu kuingia kuzaliwa mara ya pili? Tuko kwenye gari tunatembea barabarani, from nowhere wanauliza maswali, inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili? Na unajua ni swali liko kwenye Biblia, lakini wanauliza. Sikumbuki swali la tatu, lakini maswali ya namna hiyo kwamba huyu Yesu kama ni Mungu ilikuwaje basi akazaliwa? Kwa nini azaliwa kama mwanadamu?
Lakini pia tunaposema kuna kuzaliwa mara ya pili, inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili? Unaona, ni maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa na yakaweka uthibitisho kwamba Mungu alikuwa amekusudia ili somo niliachilia kwa majira haya. Na katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie pia na wewe upate ufahamu wa hiki ambacho tunaenda kujifunza dakika chache zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni shida kubwa, sio kwa watu ambao ni Wakristo peke yao. Watu wengi sana ambao pia ni Wakristo hawana uhakika ya kwa nini Yesu ni Mungu. Wakati tumemaliza semina Mpanda, tulikuwa tunafanya tathmini ya ile semina na timu ambayo tulikuwa nao, watu nafikiri 26 labda au 30. Na nikawa nawaambia kila mtu lazima aniambie kwa siku hizi 4 ambazo tumekuwa na semina amejifunza nini. Kitu kimoja tulichojifunza. Watu walisema vitu mbalimbali walivyojifunza, lakini karibu wote niliokuwa nao, moja ya kitu ambacho walikisema, walisema sasa tuna ujasiri wa kusema Yesu ni Mungu, na watu wakituuliza hatutakuwa na wasiwasi, kwa sababu hata sisi wenyewe ilikuwa inatuchanganya. Kwa hiyo wakafurahi kwamba angalau wamepata ujasiri wa kusimama na kusema Yesu ni Mungu, na wakiuliza hawatakimbia tena hilo swali. Tulivyorudi hapa, mtu mmoja kwenye timu akawa anaongea, anasema na dada ambaye huyu dada anasali kanisa moja la Kikristo kubwa, ni kubwa nafikiri kuliko mengine yote ya Kikristo, na ni Mkristo, anaenda Jumapili kama sisi tunavyokuja kila siku kanisani. Na wamekaa, wakati wanaongea huu mjadala ukaibuka, wakaanza kuulizana kama Yesu ni Mungu ama si Mungu. Na huyu mtu ambaye tulikuwa naye kwenye semina ile ya Mpanda akawaambia Yesu ni Mungu. Huyu dada aliyekuwa anasikiliza ambaye ni Mkristo wa ile dhehebu kubwa nalokuambia, anasema akamkatalia, akamwambia wewe naona umeanza kuvurugwa, Yesu sio Mungu. Na ni Mkristo. Akamwambia umeanza kuchanganyikiwa. Akamwambia umeanza kuchanganyikiwa, Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema ile maongezi yakaishia pale, na yule dada akaondoka na wale watu wengine wakaondoka. Nataka kueleza haya kwa sababu si somo jepesi, si tu kwa watu ambao si Wakristo, lakini katikati ya Wakristo wenyewe imeleta mchanganyiko mkubwa, na si wengi wanaweza kutetea kwamba kwa nini Yesu ni Mungu. Mtu mmoja baada ya kuwa amesikiliza lile somo la kwenye mtandao la YouTube ambao tumeweka, akasikiliza ile sehemu ya kwanza, akanitumia message. Akaniambia nimesikiliza somo na nimeelewa sana, mahubiri mazuri, lakini nina swali moja. Akaniuliza, je, Yesu ni Mungu? Amesikiliza ile sehemu ya kwanza, lakini anasema niambie, Yesu ni Mungu? Kwa hiyo nikamwambia kwa ufupi na jibu jepesi, Yesu ni Mungu. Na kuna mambo mengi sana ambayo sio rahisi kukujibu kwa message. Kwa hiyo nikamtumia notes ili asome, lakini pia na kumwambia aendelee kufuatilia haya masomo ili wakati tunajibu hili swali naye anufaike. Naamini hivi ndivyo ilivyo, inawezekana hata katikati ya baadhi ya watu ambao tuko humu. Watu wengi sana nilisema wamesilimishwa, wameacha Ukristo kwenda kwenye dini zingine kwa sababu wameshindwa kutetea hoja yao ya kwamba wanayemwabudu Yesu Kristo ni Mungu, na kwa hiyo wamevutwa na elimu nyingine kwenda kwa miungu mingine na wamemwacha Mungu. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ufahamu wako kupitia somo hili ufunguke na msingi wako wa Yesu unayemwamini uwe na imara na uwe na ujasiri wa kuwaeleza watu wengine ya kwamba unayemwabudu ni Mungu aliye kamili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Si useme amen yenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuletee somo hili, lakini nitajibu kipengele kimoja leo na Jumapili ijayo ambacho kinaeleza au kinatoa ushahidi wa kimaandiko ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu kamili. Na nitakupa sababu 10 za kwa nini Yesu Kristo ni Mungu. Leo nitatoa baadhi, Jumapili ijayo nitakupa baadhi ya hii sababu ya kwamba Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kujifunza. Mwambie kaa mkao wa kujifunza. Mwambie kaa mkao wa kupokea. Na ni muhimu sana ikawa hivyo. Asubuhi wakati nakuja kufundisha, nilikuwa nimekaa pale nyuma. Wakati nanyanyuka na kuja kufundisha, tumeabudu, nafikiri kwaya iliimba. Kwa hiyo wakati kwaya imemaliza kuimba, nikawa nasimama na kuja mbele kufundisha. Mtu mmoja alikaa sehemu fulani, sitaki kusema wapi, lakini mtu mmoja akaguna, akasema ah. Na nikamsikia ameguna, lakini nikamuelewa. Akasema da, huyu jamaa tena ndo kasimama leo Leo tutatoka hapa saa 8. Ameguna akasema, huyu jamaa leo ndo anakuja kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuna maarifa. Kama hayako maarifa, hatuna sehemu tunaenda kama Wakristo. Tutabaki kuwa kama watu wengine. Kwa hiyo na wewe nikuombe, niwaomba asubuhi, nikuombe pia na wewe usiweke msukumo wako kwenye muda, weka msukumo wako kwenye kile ambacho unapokea Jumapili hii ya leo. Ukiulizwa kitu ambacho umejifunza Jumapili ya leo, usiseme tulitoka saa 8 au saa 7. Uwe na kitu kimoja, tafuta kitu kimoja ambacho umejifunza na uondoke nacho, na kitakusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na niko hapa kukuambia sina mpango wa kuhubiri dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natambua umuhimu wa muda, kwa hiyo sipotezi muda, lakini siko hapa kukuletea ile injili dakika chache alafu nikupapase papase uondoke. Hiyo sio kazi niliyoitiwa. Wanaambia watu wananipa nafasi ya kuhubiri, ni bora nisihubiri. Sasa inakuwa haina maana. Bwana Yesu asifiwe tena. Na usichoke kuitikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mathayo sura ile ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 13 hadi mstari wa 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Kulikuwa kuna shida ambayo ilitokea wakati ule na ambayo nimesema kwako inaendelea hata leo. Na makundi mawili ya watu yalipata shida juu ya uungu wa Mungu. Kundi mojawapo ilikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Na Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 13 hadi wa 18, Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Anawaambia wanafunzi wake, watu hunena au husema ya kwamba mwana wa Adam ni nani? Wakasema wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia mstari wa 15, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kwa hiyo amewauliza swali la kwanza, watu wananinena ya kwamba mimi ni nani? Tena akawarahisishia akasema mwana wa Adam ni nani? Na walivyomjibu akawageuzia kibao, akawauliza na ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Mwambie jirani yako, wewe unamjua Yesu ya kwamba ni nani? Muulize tena, wewe unamjua Yesu ya kwamba ni nani? Mstari wa 16, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Angalia, mwana wa Mungu aliye hai. Mambo mawili. Jambo la kwanza, wewe ndiwe Kristo. Jambo la pili, mwana wa Mungu aliye hai. Ni ngazi mbili tofauti. Alafu Yesu anamwambia mstari wa 17, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, juu ya ufahamu huu, juu ya elimu hii uliyoipata, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Yesu anawauliza wanafunzi wale wanaonisikiliza, mkikaa mtaani wananisema mimi ni nani? Wakamjibu wanasema wewe ni manabii, wewe Yeremia, wewe Elia. Akamwambia okay, na ninyi wanafunzi wangu mwaninena ya kwamba ni nani? Simon, Biblia inasema akapata ufunuo. Sema ufunuo. Sema ufunuo. Akapata ufunuo wa kuwa Yesu ni nani alivyoulizwa ile swali. Kwa sababu Biblia inasema heri wewe ambaye damu na nyama havikukufunulia, lakini Roho amekufunulia ya kwamba mimi ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unachojifunza kimojawapo ni hapa ni kwamba kufahamu juu ya kuwa Yesu ni nani hauji kwa jinsi ya mwili, hauji kwa jinsi ya elimu ya kawaida. Ufunuo ya kwamba Yesu ni Mungu unakuja kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sura ya 22 ya kitabu hicho hicho cha Mathayo, sura ya 22 ya kitabu hicho hicho cha Mathayo, ule mstari nafikiri kuanzia wa 41, sura ya 22 ya kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa 41, neno la Mungu linasema hivi: na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza. Hawa Mafarisayo ni watu ambao wana elimu, wamesoma kwa habari ya Yesu Kristo, kwa habari ya Mungu na nabii ambazo za Yesu Kristo na Mungu zilizotabiriwa. Hawa walipokuwa wamekusanyika, Yesu akawauliza, mwaonaje katika habari za Kristo?
Nao ni mwana wa nani? Hao Mafarisayo wakamwambia ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo wanajua ya kwamba huyu mwana wa Adamu, huyu Kristo ni mwana ambaye ametoka kwenye ukoo wa Daudi. Hawana shida naye. Check swali la pili ambalo Yesu anawauliza. Yesu akawauliza swali jingine, akawaambia, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Hiyo ni Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Zaburi ya 110. Basi Daudi akamwita Bwana, imekuwaje ni mwanawe? Wala hawakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Kwa hiyo Mungu akawaambia, ni kweli ninyi mnasema ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi na mmejilimiti hapo, ufahamu wenu mmeuruhusu uishie hapo. Sasa anawaambia Zaburi ya 110, Daudi alimwita Mungu akasema Bwana alimwambia Bwana wangu. Sasa anawauliza, kama Daudi alimuita huyu Kristo Bwana, kama Daudi alimuita Mungu huyu Kristo, amekuwaje mtoto wake? Maana kama ni mtoto wake, ni wazi ya kwamba yuko chini yake. Kama yuko chini yake, kwa nini alimuita Bwana wangu? Kwa nini alimuita ni Mungu wake? Na hawakuweza kumjibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana sura ya 10, Injili ile ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30 hadi wa 33. Injili ile ya Yohana sura ya 10, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari ule wa 30 hadi mstari wa 33. Biblia inasema hivi, sura ya 10 ya Injili ya Yohana mstari wa 30, Biblia inasema, mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Angalia, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, emsema mwanadamu, wajifanya mwenyewe umungu. Emsema wajifanya umungu. Kwa hiyo akasema, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Hiyo ni Zaburi ya 82. Mungu anawaambia, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka, maana yake nyinyi ambao ni wanadamu, sisi ambao ni wanadamu, Zaburi ya 82 inasema ni miungu, nafikiri mstari wa 4, ndinyi miungu. Kwa hiyo kila aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake amefanyika kuwa Mungu chini ya Mungu mkuu. Sasa kama ninyi ambao ni wanadamu mliojiliwa na neno amewaita miungu, Yesu anawaambia mnashangaa nini mimi nikisema ni Mungu? Haleluya. Kwa mistari hii ambayo nimekupa, mambo mawili ni dhahiri. Unaona mambo mawili makubwa dhahiri. Jambo la kwanza, unaona uwanadamu wa Yesu ulikuwa dhahiri, na wanafunzi Wayahudi, Mafarisayo hawakuwa na shida naye kama mwanadamu. Hata hii Injili ya Yohana sura ya 10, Yesu kama mwanadamu, Wayahudi hawakuwa na shida naye. Kama mwana wa Daudi hawakuwa na shida naye. Kama mtoto wa Yusufu walimjua, waliona akimsaidia baba yao kazi ya useremala, hawakuwa na shida naye kama mwanadamu. Lakini ilipokuja nyakati ambazo sasa uungu uliokuwa ndani yake unatakiwa kujidhihirisha, walitaka kumuua wakisema ya kwamba anakufuru. Walitaka kumpiga kwa mawe wakiona ya kwamba anaenda kinyume. Kukufuru ni kwenda kinyume na imani yao au na dini yao ya Kiyahudi. Kwa hiyo wakaona ya kwamba anawatukana kwa sababu Mungu anayemtarajia hajaja, na yeye huyu Kristo anajifanya mwenyewe ya kwamba ni Mungu, na kwa hiyo wakataka kumpiga kwa mawe. Kwa hiyo wanadamu wake ulikuwa hauna shida. Lakini jambo la pili, uungu wa Mungu umefichwa, au uungu wa Yesu kama tukiongea wazi, uungu wa Yesu ni dhahiri kutokana na mistari hii ya kwamba umefichwa, na si wote wanaweza wakauona na wakauamini na ukawavusha kutoka katika shida walizonazo. Unisikilize, hata leo watu wengi sana tuko kanisani, Tumempokea Kristo kwa jinsi ya mwanadamu, kwa jinsi ya nje. Hatuoni faida alizonazo kwa sababu hatujampokea na kumruhusu huyu Kristo afunguke ndani yetu kama vile ambavyo Biblia na maandiko matakatifu yanatutaka tumpokee. Ile Isaya sura ya 7 mstari wa 14 inazungumza habari za kuja kwa Yesu kama ishara ya kwamba huyu Yesu Mungu anasema atatuletea ishara, mtoto atazaliwa. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni ishara, na ishara maana yake kuna kitu ambacho inaonyesha. Kwa hiyo Yesu kuzaliwa kama mwanadamu, kuna kitu zaidi ya yeye kama mwanadamu ambacho alikuwa amebeba ili atuonyeshe. Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6 hadi wa 7 anasema mtoto atazaliwa, mtoto atazaliwa. Kipengele kinachofuata anasema mmepewa au tumepewa mtoto mwanamume. Mambo mawili. Jambo la kwanza anasema mtoto kwetu atazaliwa. Kipengele kinachofuata ule mstari ungetegemea aseme na huyu mtoto atakayezaliwa amweleze, lakini hajasema mtoto atakayezaliwa, akasema tumepewa mtoto mwanaume. Kwa hiyo kwa Yesu kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, yeye ni ishara, na ndiyo amezaliwa kupitia Bikira Mariamu kama ishara. Lakini Isaya 9 ile mstari wa 6, katikati ya hiyo ishara kuna mtoto ambaye tumepewa, huyu wa kuzaliwa. Kama umepewa maana yake ni kitu ambacho kipo. Kama umepewa maana yake ni kitu ambacho ni kamilifu tayari. Kwa hiyo ndani ya Yesu aliyezaliwa kama mwanadamu kuna vitu ambavyo alibebeshwa vilivyokuwa vikamilifu tayari kutoka katika mbingu, na hivi ndivyo ambavyo vinafanya badiliko la maisha yako unapompokea huyo Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea kama ishara peke yake, bado hana badiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uungu wa Mungu ni tatizo na kuuelewa wa Yesu ni shida. Sasa nikusaidie jambo moja kabla sijakupa sababu kadhaa ya kwa nini nakwambia Yesu ni Kristo na kwa nini nakwambia uungu wa Yesu ni shida kidogo. Jambo moja ambalo limewachanganya sana watu, Wakristo kwa wasio Wakristo, moja kubwa ambalo linawachanganya na wanaopinga kwamba Yesu si Mungu linawapa uhalali wa kuendelea kupinga ni kuzaliwa kwa Yesu. Nao ajenda yao ni kama ile mtoto wangu aliniuliza ya kwamba kama Yesu ni Mungu ilikuwaje akazaliwa? Mungu anazaliwaje? Sisi tunajua Mungu ndo anatengeneza watu, inakuwaje Mungu akazaliwa? Na nakwambia nilishalijibu hilo swali, na kama unapata muda wa kwenda kule YouTube kaangalie, utapata sababu 6 za kwa nini alifanyika mwili, 6 ambazo zimeelezewa kwa undani kidogo, lakini ni shida kubwa. Ila mimi nataka nikupe tafsiri kwenye somo hili. Biblia inaposema Yesu ni mwana wa Mungu maana yake nini? Biblia inaposema Yesu ni mwana wa Mungu maana yake nini? Jambo moja ambalo ni dhahiri kwenye maandiko, ndio nitakupa maandiko kadhaa. Mwana wa Mungu kibiblia inamaanisha Mungu aliyefanyika mwili. Ni zaidi ya kuzaliwa ambako tunakuongelea kwa jinsi ya kibinadamu. Kuzaliwa kwa jinsi ya kibinadamu ni ishara ambayo Wagalatia sura ya 4 inasema ilimlazimu Yesu kuzaliwa kwa mwanamke kwa sababu ndivyo sheria ya ulimwengu huu walivyoiweka na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ilimlazimu kama anataka kuja kumsaidia mwanadamu azaliwe kwa mwanamke, atungwe mimba kama wanadamu wengine wanavyozaliwa, kwa sababu ni sheria ya ulimwengu. Zaidi ya hiyo sheria, huyu ni Mungu ambaye aliamua kuja duniani kwa jinsi ya mwanadamu, na ili akae kwa jinsi ya mwanadamu ilimlazimu kuvaa mwili, na kile kitendo cha yeye Mungu ambaye Yohana, nafikiri Injili ya Yohana sura ya 4 inasema ni roho, maana yake Mungu hana mwili, kulazimika kuvaa mwili na kuwa kama mwanadamu, hicho ndicho kilimpa cheo cha kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo yeye ni Mungu halisi na kamili, lakini katika uungu wake aliyeamua kuja kumsaidia mwanadamu kwa jinsi ya mwili, na kwa hivyo alivyovaa mwili akaitwa ni mwana wa Mungu, yani aliyetoka katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimekuongelesha neno gumu, lakini nikisoma Biblia yangu namshangaa Mungu, na nafikiri siku ya Jumapili ijayo moja ya ushahidi ambao nitakupa ya kwamba Yesu ni Mungu ni Utatu Mtakatifu. Lakini namshangaa Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, Mungu alianza kufunua utatu.
Nafsi tatu za Mungu. Na anatuonyesha wazi ya kwamba utatu kimsingi upo ili kumsaidia mwanadamu kumwelewa Mungu. Utatu si kwa ajili ya Mungu. Ndio maana kila anayejaribu kutaka kupinga uungu wa Yesu kwa kuangalia utatu anakosea, kwa sababu utatu si kwa ajili ya Mungu. Utatu ni kwa ajili ya mwanadamu ili aweze kumwelewa Mungu. Ni Mungu alitafuta njia nyepesi ya kumrahisishia mwanadamu kumwelewa. Unajua, najiuliza wakati mwingine maswali, ukisoma ile kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, unapata maswali kama manne kadhaa ya kujiuliza. Kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini cheki ile picha ya uumbaji, inasema giza lilikuwa kwenye vilindi vya maji na Roho wa Bwana alikuwa amekaa juu ya uso wa maji. Hapo tu unapata maswali mengi sana. Moja ya swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza, tunajua Mungu ni nuru, na kama Mungu ni nuru, iliwezekanaje giza na nuru vikakaa sehemu moja? Kila palipo na nuru giza hukimbia. Kama giza lilikaa kwenye vilindi vya maji na Mungu ambaye ni nuru alikaa juu ya uso wa maji, maana yake kuna shida sehemu au kuna jambo kubwa ambalo Mungu anataka kutufundisha. Ni kwa nini Mungu aliye nuru hakuiondoa hii giza ambalo lilikuwa kwenye vilindi vya maji? Okay. Unajiuliza pia kitu kingine. Biblia inasema Mungu akafanya nuru. Na hii nuru aliyoifanya unakuwa na uhakika si nuru ya mwangaza wa jua, kwa sababu mwangaza wa jua umekuja kufanyika nafikiri mstari wa 14 wa kitabu cha Mwanzo. Ndio unaona akafanya mianga miwili mikubwa. Kwa hiyo ule mstari nafikiri wa 3 wa 4 anaposema na kuweko mwanga, nuru ikaweko, maana yake hii nuru inayozungumziwa si ya jua. Swali ambalo unajiuliza, kama Mungu ni nuru na alikuwa amekaa juu ya uso wa maji, ilikuwaje tena akasema na iweko nuru? Ilikuwaje akaumba nuru? Nini kilitokea? Hili giza lililokuwa chini ya vilindi lilififisha ile nuru? Unajiuliza na unajua haiwezekani. Nini kilitokea? Kwa nini Mungu alilazimika kusema na iwe nuru wakati yeye mwenyewe ni nuru? Angalia jambo jingine, Mungu anaeleza, anasema baada ya kuwa ile nuru imetokea, Biblia inasema Mungu akaiona hii nuru ya kwamba ni njema. Swali ambalo unajiuliza, kama aliona ni njema wakati ule, je, alikuwa haijui nuru? Alikuwa hajawahi kuiona hii nuru? Sasa kuna majibu mengi sana ambayo unayapata hapo, lakini hapa unaona ni mwanzo wa utatu. Unaona ni mwanzo wa Mungu kuiachia nafsi yake, sehemu ya nafsi yake ifanye kazi kama Mungu Mwana, sehemu ya nafsi yake ifanye kazi kama Mungu Roho Mtakatifu. Na unaona ni jambo ambalo ni jipya, kwa sababu ni kama alikuwa halijawahi kutokea. Linavyotokea, anaruhusu moja ya nafsi yake ifanyike kama mwana ambaye anamuita nuru. Yeye mwenyewe anavyomtazama anaona kwa mara ya kwanza ya kwamba okay, staili hii ya kufanya kazi ambayo nimeichagua ni njema. Anafurahi jinsi ambavyo anaiachia moja ya nafsi yake ili ifanye kazi kama sehemu ya Utatu Mtakatifu. Anafurahi jinsi anavyoiachia moja ya nafsi yake ili ifanye kazi kama Roho Mtakatifu. Anafurahi kwa nini? Kwa sababu utatu ulikuwa na mwanzo na utakuwa na mwisho. Waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 15 inatueleza wazi ya kwamba kila kitu kitakapokamilika kule mwisho wa dunia, Kristo atarudisha vitu vyote kwa Mungu Baba, na ndipo Mungu atakuwa yote katika vyote. Kwa hiyo cooperate kama utatu kutaisha. Na ndio maana Yesu atapewa kumiliki hii dunia miaka 1000. Kwa nini? Kwa sababu hajaonja kama mfalme wa dunia kuimiliki hii dunia kwa miaka 1000. Ule utawala wa miaka 1000 unampa nafasi ya kuonja nafasi ambayo hakuwa nayo kabla ya kuja kwa mwisho wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kutawala kwa miaka 1000, Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15, sasa Kristo atamrudishia Mungu Baba ufalme na vitu vyote vitarudi kwa Mungu Baba, na ndipo Mungu atakuwa yote katika vyote. Maana yake utatu utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu katika mwili ndio ufunuo ambao tunapewa Ya kwamba alikuwa ni Mungu kamili Yesu Kristo ambaye aliamua kujifunua katika mwili. Angalia mistari ifuatayo, alafu nitakupa sababu kadha nyingine, tutaendelea Jumapili ijayo. Angalia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9. Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, au unaanza kwanza mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sasa mstari wa 9 anasema, maana katika yeye, yani huyu Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu. Wewe msema wote wa Mungu. Sema utimilifu wote wa Mungu. Angalia kipengele kinafuata, kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo Kristo mwana wa Mungu maana yake ni Mungu kamili, Kolosai 2:9, kwa utimilifu wa uungu, lakini aliamua kuja kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo mwana wa Mungu maana yake ni Mungu kamili, lakini aliyevaa mwili. Angalia Wafilipi sura ya 6, ni hapo nyuma kidogo, kitabu cha nyuma ya Wakolosai. Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 11. Anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Angalia, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ambalo ni jina la Yesu. Na anasema kwa kila goti lipigwe, na kila la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, yani ni Mungu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haya, angalia mambo mawili: alitwaa mwili kwa mfano wa mwanadamu, alafu Biblia inasema hakuwa na umbo. Kwa hiyo yeye ambaye mstari wa 8 alionekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kamili ambaye kwa sheria za alizojiwekea mwenyewe za utaratibu wa duniani ili aje amkomboe mwanadamu, alilazimika kuwa na umbo, kwa sababu Mungu ni roho, asiwe na umbo, ili aweze kuja duniani na kumkomboa mwanadamu. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu aliyevaa mwili katika mwili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nikutazamishe. Jambo la pili, Yesu anavyosemekana kwamba ni mwana wa Mungu ni hali hiyo hiyo ambayo wanadamu tunaipokea tunapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mambo matatu katika mengi yatatokea. Jambo mojawapo, wewe nawe utakuwa ni Mungu chini ya Mungu mkuu. Zaburi ya 82 nilikutajia ule mstari nafikiri wa 4, mstari wa 6. Zaburi ya 82 mstari wa 6. Akatuita ninyi ndinyi miungu, na ndivyo amevyosema kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Kila ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Biblia inamuita naye kuwa ni Mungu, ambaye ni Mungu wa herufi M ndogo, sio herufi kubwa. Kwa hiyo sisi tunapokea uwezo ule ule ambao Mungu kutoka kwenye kiti chake cha enzi aliamua kuacha enzi akaingia kwenye umbo la mwanadamu, akawa mwanadamu, na sisi tuna umbo la kibinadamu. Kristo anapokuja ndani yetu tunapokea uwezo ule ule wa kuwa miungu chini yake aliye Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, si tu unakuwa ni Mungu, lakini pia unakuwa ni mwana wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili na ule mstari wa 12. Unaweza kusoma ule mstari wa 12 ambao najua tunaufahamu sana, lakini Injili ya Yohana ile sura ya kwanza Mstari wa kwanza, wa pili, mstari wa 12, mstari wa 14 unaeleza hili jambo ambalo ninakwambia, kila anayempokea Kristo anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ile sura ya kwanza Injili ya Yohana mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea, angalia, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na hii Mungu ni herufi kubwa, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo mstari wa 12 wa Injili ya Yohana ile sura ya kwanza unasema kila anayempokea Kristo anapokea udhihirisho na uweza ule ule ambao Mungu aliufanya wa kutoka mbinguni akaja akavaa mwili akaitwa mwana wa Mungu. Na uwezo ule ule ukija ndani yetu sisi na sisi ambao ni wa mwili tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa unajiuliza, mtu anashangaa vipi tukimwambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wakati hata wewe ni mwana wa Mungu, tena Mungu Baba ambaye amekuzaa kupitia Kristo Yesu. Angalia Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya pili, waraka kwa Waebrania ile sura ya pili mstari wa 6 na kuendelea. Waraka kwa Waebrania ile sura ya pili mstari wa 6 na wa kuendelea. Biblia inasema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, huyu mwanadamu, alafu umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi zako za mikono yako. Angalia, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kilichowekwa chini yake, lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Ila twaona yeye aliyefanywa mdogo punde, angalia, ila twaona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, alafu na tafsiri, yaani Yesu. Angalia, kumbuka mstari wa 7 unavyosema, umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima. Na huyu ni mwanadamu kulingana na mstari wa 6. Mstari huu wa 8 wa 9 unasema Yesu naye alifanywa mdogo punde kuliko malaika. Kwa hiyo nafasi ile ile ambayo Yesu alipewa, nafasi hiyo hiyo amepewa mwanadamu. Heshima ile ile ambayo Yesu alipewa kama mwanadamu, heshima hiyo hiyo mimi na wewe ambao tuna mwili wa damu na nyama, tunapompokea Kristo tunapewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aonje mauti kwa ajili ya kila mtu. Alafu ule mstari wa 11 anasema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa umoja. Sikiliza, yeye anayetakasa na hao wanaotakaswa. Anayetakasa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye anayetakasa ambaye ni Yesu Kristo na sisi ambao tunatakaswa, angalia Biblia inasema wote twatoka kwa mmoja. Alafu anasema kwa ajili hii huyu Yesu Kristo haoni haya kuwaita ndugu zake. Yaani hawa watu waliotakaswa na yeye anayetakasa, kwa sababu wanatoka kwa mmoja, maana yake ni watoto wa mmoja. Kristo Yesu haoni haya kuwaita ndugu zake. Kristo Yesu haoni haya kukuita wewe ndugu yake. Kristo Yesu haoni haya kukuita wewe kaka ndugu yake. Ndivyo Biblia inavyosema. Mstari wa 12 akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Katikati ya kanisa nitakuimbia sifa, nitakuwa nimemtumainia yeye tena. Na mahali pengine kwenye Biblia nafikiri sijui kama ni Injili ya Yohana wapi, lakini anasema maana siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki zangu. Unapompokea Kristo unakuwa ni zaidi ya rafiki yake. Hapa anasema unakuwa si tu mwana wa Mungu, jambo jingine linatokea la tatu, unakuwa ni ndugu wa kuzaliwa wa Yesu Kristo, kwa sababu anasema yeye anayetakasa na wao wanaotakaswa watoka kwa mmoja, na kwa sababu watoka kwa mmoja haoni haya, haoni aibu kukuita Brother, haoni aibu kukuita sister, haoni aibu kukuita ndugu yake. Wewe unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, Paulo anasema nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu inakuja ndani yako, na ikija ndani yako inakufanya kuwa mzaliwa wa pili, unakuwa ni mtoto wa pili kwenye familia ya Mungu Baba. Kristo Yesu akiwa ni mzaliwa wako wa kwanza kwa jinsi ya mwili, Kristo Yesu akiwa ni mtangulizi wako, akiwa ni limbuko kwa jinsi ya mwili na jinsi ya roho, ili uitwe ndugu zake. Na Biblia inasema haoni aibu kukuita ndugu yake. Kwa hiyo kila anayempokea Kristo anakuwa ni Mungu kama Mungu alivyo. Nguvu ya uungu inakaa ndani yake. Kila anayempokea Kristo anakuwa ni mwana wa Mungu. Ile Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Waebrania sura ya pili, kila anayempokea Kristo pamoja na maandiko mengine anakuwa tu si mwana, anakuwa tu si Mungu chini ya Mungu mkuu, anakuwa ni ndugu wa kuzaliwa wa Yesu Kristo. Si watu wengi sana wanajua ya kwamba ile ishara ya Yesu ya kuchomwa mkuki ubavuni yakatoka maji na damu ni ishara ya kuzaa kitu katika ulimwengu wa mwili kutokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila anayempokea Kristo kwa damu ile ile ya ubavu wa Kristo, kwa maji yale yale ya ubavu wa Kristo, anazaliwa kwa jinsi ya roho na kwa jinsi ya mwili. Ndivyo wamama wanavyojifungua kwa jinsi ya kawaida. Wagalatia 4, kwa sheria ya dunia maji na damu hutoka, na jinsi ilivyo katika ulimwengu wa roho, Kristo msalabani alituzaa kwa rohoni, lakini pia alituzaa kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kila anayempokea Kristo anakuwa ni mzaliwa wa pili katikati ya familia ya kikuhani ya Mungu Baba, na ndivyo ilivyo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi unajidharau namna gani au haujajua thamani ulionayo, wewe ni mtu wa ajabu sana katika ulimwengu wa roho, na Ibilisi anajua, ndio maana anapiga vita usitambue nafasi ulionayo. Na hii inatupa uhakika kama Mungu anaweza kutufanya sisi wanadamu miungu, kama Mungu anaweza kutufanya sisi wanadamu wana wake, kama Mungu anaweza kutufanya sisi wanadamu watoto wake, kama Mungu anaweza kutufanya sisi wanadamu ndugu wa Yesu, ni tendo hilo hilo ambalo lilifanyika alivyoamua kuja katika mwili, na kwa hiyo Yesu katika mwili akaitwa mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mifano michache zaidi. Nataka nianze kukupa zile sababu, lakini acha nikusomee mistari miwili mitatu, alafu nitakupa sababu kama tatu nne, nyingine tutamaliza wiki ijayo. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, ni mbele ya Waebrania. Kama ulikuwa Waebrania, unaenda mbele ya kitabu cha waraka kwa Waebrania, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 22 hadi ule mstari wa 25. Sura ya pili ya waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 22. Biblia inasema, ni nani aliye mwongo? Ni nani ambaye ni mwongo? Angalia, ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Kwa hiyo kila anayekana ya kwamba Yesu si Kristo ni mwongo. Alafu Biblia inasema huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa hiyo kama unamkana Baba ama unamkana Mwana ambaye ni Kristo, inasema wewe ni mwongo na wewe ndiye mpinga Kristo. Ndio Biblia inavyosema. Alafu inasema hivi, kila amkanaye Mwana hanaye Baba. Kila mtu ambaye anamkana Mwana hanaye Baba, lakini amkirie Mwana anaye Baba pia. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na hii ndiyo ahadi katika habari za watu wale, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Kwa hiyo kila mtu ambaye anapinga ya kwamba Yesu ni Bwana, Biblia inasema huyo ni mwongo na roho ya mpinga Kristo inamkalia. Angalia sura ya 4 hiyo hiyo, waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa pili hadi ule mstari wa 3. Biblia inasema katika hili mwajua roho wa Mungu, mwamjua roho wa Mungu. Alafu anasema kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo, angalia, kila roho ikilio ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kila roho inayokiri ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Cheki hicho Kiswahili. Isaya 9 mstari wa 6. Yesu alizaliwa na Yesu tulipewa. Hapa anasema kila roho inayokiri ya kwamba Yesu Kristo, angalia, inasema amekuja katika mwili, maana yake alikuwepo. Haleluya. Kama Biblia inasema Yesu Kristo amekuja katika mwili, maana yake alikuwepo sehemu, akaja katika mwili. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu aliyeamua kujidhihirisha katika mwili wa binadamu, akaitwa Yesu Kristo. Alafu Biblia inaendelea kusema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Ninyi mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Kwa hiyo ninyi pia mmefanyika kuwa watoto wa Mungu. Angalia sura ya 5. Sura ya 5 hii waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 5. Sura ya 5 huu waraka wa Yohana mstari wa 5. Biblia inasema hivi: mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa kila anayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyu ndio ana nguvu ya kushinda ulimwengu. Angalia waraka wa pili wa Yohana. Una sura moja tu. Waraka wa pili wa Yohana una sura moja mstari wa 7 na kuendelea. Biblia inasema mstari wa 7, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri, hawa wadanganyifu wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Kwa hiyo Yesu kuzaliwa haimaanishi ndio mwanzo wake, alikuweko. Wasiokiri ya kwamba Yesu Kristo yuaja katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Alafu anasema jiangalie nafsi zenu, msiyapoteze yaliyotenda, bali myapokee thawabu timilifu. Na anaendelea mambo mengine na mstari wa 9 na wa 10 kuna vitu kadha wa kadha ambavyo anaeleza, lakini nataka uone ya kwamba tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake tunamaanisha Yohana 9 mstari wa 6, alizaliwa kwa Bikira Mariamu kama ishara, kama mtoto. Ndani yake alikuwa ni Mungu kamili aliyebeba uungu, akalazimika kuuvaa mwili. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 1, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Mstari wa 14, huyu neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pendo la Bwana. Kwa hiyo Kristo Yesu ni Mungu kamili, yuko tokea mwanzo wa misingi ya kuumbwa dunia. Yeye yuko kabla ya dunia haijaumbwa, na ilivyokuja kumkomboa mwanadamu, kumbuka somo ambalo nilishakufundisha kwa nini Yesu alikuwa mwili, akalazimika kujidhihirisha katika mwili ili aweze kumkomboa mwanadamu akiwa ni Mungu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe sababu kadhaa. Nilikwambia kuna sababu 10 za kwa nini Yesu ni Mungu, na hii nilikuwa nakupa msingi wa kuelewa tunavyozungumza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu maana yake nini. Lakini sababu kubwa ambayo unaliona kwenye hili somo ya kwamba Yesu ni Mungu kamili, na nitakupa sababu kadhaa leo, alafu nyingine tutamalizia wiki ijayo. Sababu ya kwanza kwa nini Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwenye nguvu zote. Yesu ana nguvu zote. Hakuna mtu duniani ambaye ana nguvu zote, wala kiumbe chochote ambacho kina nguvu zote. Lakini kwa habari ya Yesu anashuhudiwa namna hii na Waefeso ile sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Biblia inasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Angalia mstari wa 21, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ule ujao pia. Mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu Ana nguvu zote, na kama ana nguvu zote juu ya mamlaka yote, juu ya usultani wote, juu ya kila jina linalotajwa, si humu ulimwenguni tu, na katika ule ulimwengu ujao, yeye ana nguvu zote. Huyu ni Mungu pekee anaweza kawa na hiyo nafasi. Unaweza kusoma pia Waebrania sura ile ya 6 mstari wa 13 na wa 14. Waebrania ile sura ya 6 mstari wa 13 na ule mstari wa 14, nayo inasema namna hiyo. Mstari wa 13, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye, alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia. Kwa hiyo aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Kwa hiyo hakukuwa na mkubwa zaidi ya Mungu, na kama hakukuwa na mkubwa zaidi ya Mungu, na aliyemtokea Mungu, ile neno Mungu ambalo limetokea pale ni Yesu mwana au ni Mungu mwana, na alimwapia akisema hakuna mkubwa zaidi ya huyu Mungu mwana aliyemtokea Ibrahimu akamwapia. Biblia inasema kwa hiyo akaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ni mwenye nguvu zote. Yesu alikuwa na nguvu zote, na kwa hiyo ni Mungu kamili. Sababu ya pili, Yesu ni Mungu kamili kwa sababu ni mwenye maarifa au mwenye hekima zote. Ana maarifa yote, ana hekima zote. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3. Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 3. Biblia inasema hivyo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3, kwa habari ya Yesu anasema, ukianzia mstari wa 2, ili wafarijiwe mioyo wao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Angalia, anasema siri ya Mungu, alafu anamtafsiri huyu Mungu, anasema yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo ni Mungu. Lakini mstari wa 3 anasema ambaye ndani yake huyu Kristo ambaye mstari wa 2 umetuambia ni Mungu kamili, ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Ni Mungu pekee anaweza kuwa na hazina zote za maarifa na hekima. Hata Suleiman hakuwa na hiyo hekima ambayo Yesu alikuwa nayo. Ni Yesu pekee katika uungu wake alikuwa na hekima na maarifa yote, na kwa hiyo yeye ni Mungu katika uungu kamili. Sababu ya tatu, Yesu ni Mungu kwa sababu yupo kila mahali wakati wote. Kila mahali wakati wote Yesu yupo, na kwa hiyo yeye ni Mungu. Mathayo sura ya 18 mstari wa 5. Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 5, Biblia inasema jambo moja ambalo Ibilisi hawezi ni kuwa kila sehemu kwa wakati wote. Lazima atafute wawakilishi wa kumsaidia kuwapo maeneo mengine, lakini si Yesu. Kwa habari ya Yesu, mstari wa 4 na wa 5, Mathayo sura ya 18 anasema, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, yeyote anayejinyenyekesha kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Angalia mstari wa 5, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Yoyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Biblia inasema yeyote atakayepokea mmoja wa watoto wa kama mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi. Angalia, kokote duniani, kokote duniani, yeyote awe Dar es Salaam, atakayempokea mtoto mmoja kwa mfano wa Kristo ampokea Kristo. Uwe Kigoma, umpokee mtoto mmoja kwa mfano wa Kristo, wampokea Kristo. Uwe Marekani, umpokee mtoto mmoja kwa mfano wa Kristo, wampokea Kristo. Uwe Uingereza, wampokea mtoto mmoja wapo kwa mfano wa Kristo, wampokea Kristo. Yeyote anayempokea mmoja wapo wa watoto hawa kwa mfano wangu anipokea mimi. Maana yake kote duniani, eneo lolote, sehemu yote, Kristo anaweza kupokelewa. Saa hii anaweza kupokelewa hapa Kijichi, saa hii anaweza kupokelewa Bagamoyo, saa hii anaweza kupokelewa Uarabuni, saa hii aweza kupokelewa kokote wakati wowote duniani. Ni Mungu pekee mwenye hiyo nafasi. Kuzimu na Ibilisi hawana hiyo nafasi, wanadamu hawana hiyo nafasi. Yuko mahali kote, kila wakati, hazuiliwi na muda, hazuiliwi na vizingiti vya dunia na mipaka ya dunia. Yuko kila sehemu, kila wakati. Yeye ni Mungu. Sababu ya nne, Yeye ni Mungu kwa sababu habadiliki. Yesu ni Mungu kwa sababu habadiliki. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. 13 Waebrania ule mstari wa 8, Biblia inasema maneno yafuatayo: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo, haisemi Mungu Baba, inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyefanyika mwili, Mungu aliyefanyika mwili. Biblia inasema ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule hata milele, hana mpango wa kubadilika. Sura ya kwanza Waebrania, sura ya kwanza kitabu cha Waebrania mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Sura ya kwanza ya Waebrania mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12 anasema, na tena wewe Bwana, tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Na ukiongelea uumbaji wa namna hii, ujue anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo, kwa sababu ndiye aliyeitia misingi ya nchi, ndiye aliyekuwa mtendaji. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anayezungumziwa. Mstari wa 11 anasema hizo zitaharibika, mbingu ulizozitengeneza zitaharibika, nchi uliyoitengeneza itaharibika. Ndivyo maandiko yanavyotuthibitishia maeneo mengi, mbingu na nchi zitapita, lakini neno halitapita. Hizo zitaharibika, bali wewe, wewe nani? Wewe Bwana, wewe Kristo, wewe mwana wa Mungu unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Angalia, lakini wewe, yani Kristo Yesu ambaye ni Mungu, u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Kristo habadiliki. Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na hii ni nafasi aliyonayo Mungu pekee. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu yule aliyetabiriwa. Haleluya. Lakini angalia jambo jingine kwenye mistari ya Waebrania sura ya kwanza. Anasema wewe, mstari wa 12, u yeye yule na miaka yako haitakoma. Na hiyo inakupa sababu ya tano ya kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu ni wa milele. Yesu ni wa milele. Sababu ya tano anasema kama mavazi utazizinga, mstari wa 12 sura ya kwanza wa Waebrania, nazo zitabadilika, lakini wewe uyeye yule na miaka yako haitakoma. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kwa sababu ni etano, ni wa milele, na ndio maana anaweza kutupa umilele ndani ya maisha yetu. Na ndio unaona pia kwenye ile Isaya sura ya 9, Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7 inazungumza jambo hili pia ya kwamba Yesu ni wa milele. Na wimbo huo tunaimba wa Christmas na watu tunashangilia kwenye wimbo ule wa Christmas ya kwamba yeye ni mfalme wa ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Mstari wa 6 inasema huyu, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake, angalia, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Huyu mtoto ni Yesu. Na kwenye kipengele cha mstari wa sura ya 6, katika majina atakayoitwa, si tu atakuwa mshauri wa ajabu ambaye maana yake ni Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema huyu atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, tena si Mungu tu, mwenye nguvu. Angalia kipengele kinafuata, ni Baba wa milele, mfalme wa amani. Yesu ni Baba wa milele, ndani yake uko umilele. Ndio maana kila anayemfuata Yesu, moja ya vitu anavyopewa ni uhakika wa kuwa na uzima wa milele. Ajapokufa ana uhakika ya kwamba ataishi baada ya mwili huu kuangamia. Ajapokufa ana uhakika ya kwamba yako makao ambayo Kristo Yesu amemwandalia, na ndivyo alivyosema ya kwamba yanipasa niondoke ili niende kwa Baba nikawaandalie makao, ili nilipo nanyi mpate kuwepo. Na anasema nyumbani kwa Baba kuna makao ya kutosha. Kama yasingekuwepo nangeliwaambia, lakini nina uhakika ya kwamba umilele uko ndani yangu, kwa sababu nimeupata kwa Baba, kwa sababu nimejidhihirisha kwa jinsi ya mwili, na mimi ndiye Baba. Na kwa hiyo Huo umilele mnauweka ndani yenu pia. Kila anayemwamini Kristo ana uhakika wa kuishi milele, ijapokuwa katika ulimwengu huu ataondoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, upokee neema ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na uzima wa milele uwe ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambacho kimekufa kwenye maisha yako, huu milele wa Yesu Kristo ambaye uko ndani yako ukahuishwe na hicho kitu kihuishwe, kiwe kipya, kiwe na uhai wake tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni Bwana wa umilele. Kila shida ulionayo, Yesu Kristo huyu ambaye umempokea ndani yako akajifunue kwako na ahuishe hicho kitu kilichoinama ndani yako kisiwepo tena. Uone uzima, uone afya, upate nguvu ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalia sababu ya mwisho, tutamaliza hapo leo. Yesu ni Mungu kwa sababu hakuwa na dhambi. Yesu ni Mungu kwa sababu hakuwa na dhambi. Niliwahi kufundisha hapa siku za nyuma yale mafunuo 21 ya Yesu Kristo kutoka kwenye Kutoka sura ya 12. Ile sura nzima ya 12 tumewahi kuichambua, nikakuonyesha mafunuo 21 ya Yesu Kristo. Na sura ya 12 mstari wa 5 Kutoka inatabiri huyu Mungu atakayekuja ambaye ni mwana kondoo atakuwa ni mtu wa namna hii. Ngoja nikusomee sura ya 12 kutoka mstari wa 5. Wanavyoambiwa wamwandae mwana kondoo atakayechinjwa. Mstari wa 5 anasema mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katikati ya kondoo au katikati ya mbuzi, atakuwa hana hila. Maana yake sharti huyu atakayetolewa kama mwana kondoo kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu kama Mungu asiwe na dhambi ndani yake. Unaliona hili likijirudia kwenye Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 19. Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 19 anazungumza jambo hilo hilo, sura ya 22 Mambo ya Walawi mstari wa 19, ili mpate kukubaliwa mtaleta mume mkamilifu katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Huyu mume sharti awe mkamilifu, sharti asiwe na dhambi. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9 na ule mstari wa 14 anaongea jambo hilo hilo. Waibrania sura ya 9 mstari wa 14 anaongea jambo hilo hilo. Huyu mwana kondoo atakayetolewa sharti asiwe na dhambi, sharti asiwe na ila, na maeneo mengine mengi ya Biblia. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anaongea jambo hilo hilo. Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 21. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 22 inasema sharti huyu ambaye anakuja kama Mungu kwa jinsi ya mwili asiwe na dhambi. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 22. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 46, yeyote ambaye anafikiri ya kwamba nina dhambi anishuhudie ile dhambi, na wale ndugu hawakuweza kumshuhudia dhambi yake. Kwa hiyo sharti huyu anayekuja kama Mungu katika mwili, kama ilivyotabiriwa kama mwanakondoo, sharti ilikuwa awe mtu asiye na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kabla ya kumtoa huyu mwanakondoo, wana wa Israeli walikuwa na sharti kama Walawi anavyosema, wamkague ili wajihakikishie ya kwamba ni mkamilifu. Na ndiyo sababu mojawapo waliambiwa wamkamate huyu mwanakondoo siku ya 10 jioni, wamweke ndani mpaka siku ya 14, alafu siku ya 14 jioni ndio wamchinje. Kwa hiyo yule mwanakondoo au mbuzi ilikuwa ni sharti akae ndani ya nyumba ya zile familia za wana wa Israeli kwa siku 4. Siku ya 4 jioni achinjwe. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa anawaambia, nawapa nafasi tena ya kumkagua huyu mwanakondoo. Isije kuwa mmemkagua haraka haraka, mkaleta mwenye kilema, mkaleta mwenye udhaifu, mkaleta mwenye ila. Siku 4 kaeni naye ndani, angalieni matendo yake, mjihakikishie kwamba ni wa kiume. Angalieni matendo yake, mjihakikishie kwamba ni wa mwaka mmoja.
Mchunguzeni mkajihakikishia kwamba hana chongo, hana kilema, hana ulemavu wa aina yoyote. Kwa siku 4 mumkague, alafu siku ya 4 mumchinje. Kwa hiyo ili Yesu Kristo aweze kuqualify, aweze kukizi kuwa Mungu aliyekuja katika mwili na mwana kondoo atakayetolewa kwa dhambi zetu kama ilivyotabiriwa, ilikuwa sharti si tu asiwe na dhambi, ilikuwa sharti pia akaguliwe na tujiridhishe ya kwamba hana dhambi, ndipo afe msalabani, ili awe dhabihu isiyo na hatia. Waebrania 9:14 anasema hivi. Waebrania 9:14, waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, Biblia inasema namna hii. 9:14 waraka kwa Waebrania anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, atawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa ni sadaka isiyo na mawaa, sadaka isiyo na hila, sadaka isiyo na dhambi, sadaka isiyo na uchafu. Amepata wapi ujasiri? Nani ametupa ujasiri? Ilikuwa ni lazima akaguliwe, na akishakaguliwa athibitishwe kwamba hana dhambi, ndipo tuseme ni sadaka isiyo na mawaa. Na nimewahi kukuambia hapa ya kwamba Kristo Yesu kabla ya kwenda msalabani alikaguliwa mara saba. Mara saba alikaguliwa, na mara zote saba kila aliyemkagua alisema hana dhambi, na kama hana dhambi wakathibitisha hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na mimi nataka nikupe hizi mara saba tena ambazo Yesu alikaguliwa na akathibitishwa ya kwamba hakuwa na dhambi, na kwa hiyo akathibitishwa kwamba kuwa ni Mungu kamili. Angalia Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 19, Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 4. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 4, Pilato alimkagua Kristo akathibitisha ya kwamba hakuwa na dhambi. Ile sura ya 19 mstari wa 4, kisha Pilato akatoka nje tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Ndipo Yesu alipotoka nje. Kwa hiyo Pilato alithibitisha ya kwamba Yesu hana hatia yoyote, na mkewe alithibitisha baada ya kuwa amemwonya usiku, akamwambia, halo, usije ukamhukumu huyu mtu kwa sababu usiku nimetokewa na ndoto ambayo inaniambia ya kwamba huyu mtu hana dhambi. Mkewe akamwambia usije ukamhukumu, na Pilato akashuhudiwa ndani yake ya kwamba Yesu hana dhambi. Mstari wa 4 anasema sioni hatia yoyote kwake. Wakang'ang'ania ili watolewe Yesu asulubiwe, na Pilato akanawa mikono yake akawapa Yesu amsulubishe, akawaambia damu yake na iwe juu yenu na watoto wenu, na wakakubali wakamsulubisha Yesu. Sura ya 18 Injili ya Yohana sura ya 18 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 23, Kayafa alithibitisha ya kwamba Yesu hakuwa na hatia baada ya kuwa amemkagua. Sura ya 18 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 23. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyika kwa Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua nilionena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu na Yesu alimpiga kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema wanipigia nini? Angalia, basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Ni kama huu mstari umekaa vice versa, unaanza kwa kusema Anasi akampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu. Kwa hiyo Kayafa ambaye alikuwa mkwewe Anasi alimkagua Yesu, hakuona dhambi ndani yake, hakuona hatia ndani yake, kwa sababu Yesu aliwaambia kama nimesema vibaya ushuhudie ule ubaya. Na Kayafa hakuona sababu ya kumhukumu. Kama angeona sababu angemhukumu, lakini haikuweko sababu. Mtu wa tatu ni Anasi ambaye tumemsoma hapa mstari wa 24, anasema basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Unaweza ukaona pia sura hiyo hiyo ya 18 Ule mstari wa 13 anasema wakamchukua kwa Anasi kwanza. Kwa hiyo alienda kwa Anasi kabla ya kwenda kwa Kayafa, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi ile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Anasi baada ya kuwa amemkagua na kujiridhisha kwamba hana dhambi, alimpeleka kwa Kayafa. Kayafa naye akaona hana dhambi mstahilio kufa, kwa hiyo akaona hana sababu ya kumhukumu. Hawa ni watu watatu tayari. Pilato alisema sioni hatia. Anasi hakuona hatia, akampeleka kwa mkwewe Kayafa. Kayafa hakuona hatia, akatupia mpira kwa mtu mmoja anaitwa Herode. Luka sura ya 23 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 16. Luka sura ya 23 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 16. Herode naye alimkagua Kristo, sura ya 23 Injili ya Luka mstari ule wa 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu. Mstari wa 14 akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki. Wala cheki, wala huyo ni Pilato anasema sikuona kosa lolote, anasema wala hata Herode. Herode naye maana yake hakuona kosa lolote, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungulia. Nao wakapiga kelele wakisema, asulubiwe, asulubiwe, muondoe, tufungulie Baraba. Lakini unaona Herode hakuona shida, akampeleka kwa Pilato. Pilato hakuona shida. Mstari wa 39, mstari wa 39, hii Luka sura ya 23, kuna wezi wawili walisulubiwa na Yesu pale msalabani. Mwizi mmojawapo, 23 Luka mstari wa 39 mpaka ule mstari wa 41, aliyeshuhudia na Yesu anashuhudia maneno haya, anasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Mstari wa 40, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu? Alipewa ufunuo akajua huyu Kristo aliyeko msalabani ni Mungu katika mwili. Anasema nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Alafu 41 anasema nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu, yani Kristo, hakutenda lolote lisilofaa. Mwizi msalabani alimkagua Yesu akathibitisha hana dhambi, na kwa hiyo ni mwana kondoo ambaye alistahili kufa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Yuda ni mtu wa sita, ile Mathayo sura ya 27. Mathayo sura ya 27, Yuda alipokea vipande 30 vya fedha kulingana na utabiri wa kwenye kitabu cha Zakaria, na alivyochukua vile vipande 30 vya fedha akamsaliti Yesu. Baada ya muda dhamiri yake ikamshuhudia ya kwamba amesaliti damu isiyo na hatia. Ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 4 unasema, Mathayo sura 27, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Angalia, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Kwa hiyo Yuda, Mathayo 27 mstari wa 3 na wa 4, Yuda anathibitishwa ya kwamba damu aliyoisaliti haikuwa na hatia. Wakasema basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Yuda alithibitisha Yesu hakuwa na hatia. Angalia watu wa saba waliomkagua Yesu na kuthibitisha hakuwa na kosa, hakuwa na hatia, ni mwana wa Mungu, ni Mungu katika mwili, ni walinzi na maakida. Mathayo sura 27 mstari wa 54, walinzi na maakida waliolinda kaburi lake, mstari ule wa 54, Mathayo sura ya 27. Lakini unaweza ukaanzia ule mstari wa 51, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, Miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Angalia mstari wa 54 wa ajabu sana. Mara ya saba Yesu anakaguliwa na anathibitishwa ya kwamba hakuwa na dhambi, na anathibitishwa ya kwamba mastahili kupewa jina lipitayo majina yote, jina Yesu ambalo ni Mungu mkamilifu katika hali ya mwili. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana. Wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kumbuka, mwana wa Mungu maana yake Mungu katika mwili. Kristo Yesu ni Mungu mkamilifu aliyekuja kwa jinsi ya mwili ili kunikomboa mimi na wewe. Watu saba, maeneo saba tofauti, kabla Yesu hajafa walithibitisha kwamba yeye alikuwa hana dhambi na kwa hiyo anastahili kuwa mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ambaye ni Mungu kamili kama ilivyotabiriwa. Cheki hawa walinzi walivyosema, walivyoona ile tetemeko, hawakusema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hawakuamini ya kwamba ni mwana wa Mungu baada ya tetemeko. Walisema hakika alikuwa wakati uliopita kabla hajasulubiwa, hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Unaye Yesu ambaye amekaguliwa mara saba akathibitishwa ya kwamba alikuwa anafaa kuchukua udhaifu wako, alikuwa anafaa kuchukua dhambi yako, alikuwa anafaa kuchukua uteka wako, hakuwa na dhambi ndani yake. Watu saba tofauti wote walithibitisha kwa nyakati tofauti ya kwamba huyu hakuwa na dhambi, alikuwa ni Mungu katika mwili, naye anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Ukimpokea anakuja na ukamilifu wake na utakatifu wake. Uwe na uhakika ya kwamba atakushindia kila ambacho unahitaji msaada kutoka kwake. Haujasaidiwa, haujabadilika, haujamuona kwa sababu bado umempokea kama ishara, bado umempokea kama mtoto wa Mariamu, bado umempokea kama mtu aliyezaliwa katika mwili, Imanueli. Bado haujapokea kile ambacho amepewa na amebeba ndani yake, na alichobeba ndani yake juu ya vitu vyote ni uungu wake kama Mungu, ni ufalme wake kama mfalme, ni haki yake kama Mungu mwenye haki, ni furaha katika Roho Mtakatifu. Walivyomuuliza akina Pilato, akina Herode, wakamwambia, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Utuambie. Alikaa kimya, hakuwajibu. Lakini Pilato alivyokuja kumuuliza, kwa sababu Pilato alikuwa ni mfalme wa ufalme wa Roma, ambao ni mfumo wa kifalme ambao Kristo alikuwa anausubiri uje duniani ili aweze kutolewa na kuzaliwa ndani ya ule mfumo. Kwa hiyo alikuwa anaongea, ni kama alikuwa anaongea lugha moja na ufalme wa mbinguni. Alivyomuuliza Kristo, ndiwe mfalme wa Wayahudi? Cheki jambo alivyomjibu, alimwambia, kwa ajili ya haya nalizaliwa, kwa ajili ya kuwa mfalme nalizaliwa. Akamwambia, ufalme wangu si wa dunia hii, ufalme wangu ni wa mbinguni. Ungekuwa ni wa dunia hii, msingenishika, msingenihukumu, msingenileta hapa mbele ya baraza, lakini kwa sababu nina ufalme mwingine, japokuwa mmeweka anwani kwenye msalaba wangu na mtaweka ya kwamba mimi ni mfalme wa Wayahudi, lakini ufalme wangu si ufalme wa dunia hii. Ufalme wangu ni wa rohoni, ufalme wangu ni wa mbinguni. Na huo unapopokea, walio pamoja na wewe watakuwa ni wengi kuliko wale ambao wako kinyume na wewe. Utakuwa na nguvu ya kuendelea mbele katika kila unachokipitia, kwa sababu Kristo aliye mfalme wa wafalme akikaa ndani yako, unakuwa ni Mungu chini yake, unakuwa ni mwana mzaliwa wa kwanza kwa uzao mmoja wa Mungu Baba, nawe unapokea mamlaka ile ile ya Kristo anayekaa ndani yako. Na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba ni Mungu ambaye ndani yake hakukuwa na ila. Soma miungu mingine walikuwa na madhaifu yao. Soma Muhammad alikuwa na madhaifu yake. Tunamjua mama yake, tunajua alikozaliwa, tunajua akiwa na miaka 7 sijui alioa mtoto wa miaka 7. Tunajua udhaifu aliokuwa nao kama binadamu.
Damu. Tafuta kosa moja kwa Yesu, hautaliona. Alivyowaambia nishuhudieni dhambi nilionayo, hawakuona dhambi ndani yake. Wengine walivyokufa hawakufufuka kwa sababu hawakuwa na nguvu ya uzima wa milele ndani yao. Wengine walivyokufa waliruhusu mikono yao kuliwa na nguruwe na wamewafanya najisi hata leo. Yesu aliye mwana wa Mungu, kaburi alikuweza kumshika, jiwe alikuweza kumzuia, mauti haikuweza kumshika. Yeye ni Bwana juu ya miungu yote, ni Bwana juu ya Mungu wa Budha, ni Bwana juu ya Muhammadi, ni Bwana juu ya Jaa, ni Bwana juu ya miungu mingine yoyote ile unaweza kuitaja. Huyu ni Mungu ambaye yuko tayari kukusaidia. Funika macho yako. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya siku hii. Tupe nafasi tena wiki ijayo ya kuja mbele zako na kusikia kutoka kwako. Endelea kufungua akili zetu zipate kuelewa na maandiko na hiki ambacho umeachia katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakilinda, tunakitunza kwa damu ya Yesu, kikazae sawasawa na vile ambavyo ulipenda ndani yetu. Na kwa wale ambao wamepokea, e Bwana, ambao ni kama ni neno gumu kwao, tunaombea neema yako ya kuhifadhi hiki walichopokea iwe nao, ili e Mungu, wakati utakaohitajika, wakati utakaofaa utakapofika, Roho Mtakatifu wakumbushe ya kwamba liko neno la kuwavusha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina na damu ya Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu aliye hai. Sante kwa sababu tutatoa utukufu hata utukufu na hatutabaki jinsi tulivyo. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.